Bwana, Yanga amefanya baraa kubwa sana. Huyu kocha anaitwa Manqoba, huyu ni kocha bora kabisa. Unaweza kuona Wasauzi wenyewe mpaka leo hii hawaamini kama Yanga wameweza kufanikiwa kumchukua huyu kocha. Huyu ni kocha bora. Kuna baadhi ya watu wengi hawamjui huyu kocha, lakini huyu kocha ni bora zaidi ya Pitso Mosimane kabisa. Ubora wa Mosimane alikuwa anamuiga huyu kocha. Nadiriki kusema huyu ndio alikuwa mwalimu wa Mosimane. Ni kocha bora kabisa. Huyu kocha ana mifumo yake ambayo ni bora katika kushambulia na mifumo yake ni bora katika kuzuia. Anaweza akamiliki mpira. Katika makocha bora South Africa, katika makocha ambayo walioheshimisha ligi ya South Africa ikiwemo na Mamelodi Sundowns, ni huyu kocha. Ni kocha bora kabisa. Unaambiwa Wasauzi hawaamini kama Yanga wameweza kumsajili huyu kocha. Huyu kocha unaweza kuona Steven Barker mbinu nyingi alikuwa anachukua kwa huyu mwamba. Na ndio maana nasema uongozi wa Yanga ni uongozi bora. Wameenda kumnyofoa huyu mwamba. Mimi naona ni vilio kwetu. Of course ni kocha bora kabisa.
Matarajio ya wengi ilikuwa ni kuona pengine yule aliyekuwa kocha wa Simba David kwamba aje pale, lakini cha ajabu ameweza kumleta kocha Msauzi kutokea huko ambaye amewahi kufundisha Mamelodi Sundowns. Pengine Yanga wamelenga nini labda kumchukua kocha kama huyo?
Ndio maana mimi naishangaa uongozi wa Yanga. Hii management yao ni management bora kabisa. Unaweza kuona hakuna mchambuzi yoyote alijua kama Yanga anaweza kumsajili kocha bora. Huyu kocha viwango vyake ni vya kufundisha Ulaya. Lakini naipongeza management ya Yanga kujitathmini na kwenda kumchukua kocha bora kama huyu. Makocha wote unaweza kuona Pitso Mosimane, huyu Steven Barker, ikiwemo hata huyu kocha huyu ambaye yuko Azam Ibenge, wote hawa huwezi kumfananisha na huyu kocha. Huyu kocha ni bora kabisa. Ndio maana nasema unapopitia katika statistics za South Africa kwenye peji mbalimbali za Wasauzi, wao wenyewe waamini kwamba Yanga wameweza kumsajili huyu kocha. Katika ligi, katika South Africa, ligi kuu ya South, kocha namba 1 basi ni huyu. Huyu ni kocha bora. Kuna baadhi ya mashabiki hawamjui huyu kocha, lakini hebu ambiwa mgugo huyu kocha. Huyu ni kocha bora kabisa. Na ndio maana nasema Yanga msimu unaokuja Yanga anaweza bingwa tena.
Hii ni dhahiri shahiri kwamba maneno aliyozungumza Rais wa Young Africans pale katika parade yao alizungumza kwamba watahakikisha msimu ujao wanarudisha makombe yao yote, lakini pia na kutetea yale walioyachukua kwa kufanya usajili mzuri. Ni miongoni mwa huyu kocha katika usajili ambaye amezitaja.
Ya kabisa. Yaani unaambiwa usajili ambao walikusudia Yanga kufanya safari hii. Ni usajili bora kabisa. Unaweza kuona, ndio maana nasema hawa hawaongei sana. Hawa wanafanya vitendo, wameanza sasa kwenye huyu kocha. Huyu kocha sio rahisi kumuona anafundisha klabu zetu za Afrika. Katika kocha ambaye atakayelipwa hela nyingi hii Afrika, huyu namba 1. Huyu kocha wa msajili Yanga ni kocha bora kabisa. Ndio maana nasema kuna dau kubwa kabisa Yanga wameweka kwa ajili ya dirisha hili kubwa la usajili. Kuna vyuma vitaingia. Yanga safari hii kuna baadhi ya wachambuzi walidodosha sana Yanga. Yanga itawajibu kwa vitendo. Kila mchezaji unavyomuona kina Dube ameondoka, of course Pacome anaumwa. Kuna baadhi ya wachezaji wengi Yanga wameleta mbadala wao. Wameleta wachezaji tofauti tofauti, wachezaji bora, wachezaji ambao wenye thamani kubwa. Ndio maana nasema huyu engineer anaposema kwamba Yanga bingwa tena, wanamaanisha. Hawaongei tu kwamba wanaongea kwa kujifurahisha. Hawa safari wameweka donge moja. Usajili ambao watakuja kuusajili haijawahi kutokea. Hela ambao walizoweka za usajili za kuvunja rekodi zote.
Sawa. Inasemekana kwamba usajili wameweza kumsajili yule anaitwa Girumugisha, Jini Girumugisha wa Al Hilal. Pengine ili jambo kama litatimia, Young Africans itakuwa ni Yanga namna gani kwa hapa Afrika?
Kwanza unapomtaja yule anaitwa Girumugisha, yule ni mchezaji ambaye, hebu nitafutie mchezaji gani kwenye hii Afrika kama yule mwamba. Yule mwamba anakimbia kama digidigi. Bara lake tumeliona, ni mchezaji bora na hakuna mtu yoyote, hata sisi katika mashabiki wa Simba, hakuna ambaye atakayembeza yule mwamba. Ni mchezaji mzuri. Kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Na ndio maana nasema huyu Girumugisha ana asilimia 90. Of course kila bado kusaini tu, lakini mazungumzo yameenda vizuri. Unaweza kuona yani kuna asilimia 90 Yanga washamchukua huyu mwamba.
Inawezekana ikawa vipi? Inawezekana engineer, kwa maana mdhamini wao GSM, Inawezekana amemwaga hela nyingi sana kwa sababu ukiangalia huyu Gilimugisha ameweza kuwaniwa na timu nyingi sana ambazo zina uwezo mpaka Pyramid, lakini Young Africans ndio wamefanikiwa kumchukua.
Kwanza nitumie fursa hii kumpa huyo hongera GSM kupitia engineer. Huyu Gilimugisha ni mchezaji ambaye sio easy kuchukuliwa. Unaweza kuona Al Masry walimuhitaji hawa, Pyramid walimtaka. Ukija kule hata Ulaya pia kuna timu moja inaitwa ya Nancy ya Ufaransa walimhitaji huyu mwamba. Lakini sasa unapondumana kwambia safari Yanga wameweka donge nono. Yanga wameweka hela nyingi kumsajili huyu mwamba. Of course kuna 90% Gilimugisha anatua Yanga. Bado kumwaga wino tu, kila kitu mazungumzo yameenda vizuri. Sipati picha winga hii ya kushoto, winga ya huku anatokea Allan Okello, winga hii aitwa Limugisha.
Mara Idinado.
Unaambiwa kuna Idinado naye Yanga wanamsajili. Of course, hawa ndio maana nasema msimu wao wamefanya baraa. Hizi hela walizoweka ije kutokea. Wameweka hela nyingi sana, hela nyingi mno mno. Na ndio maana nasema GSM na huyu engineer ni viongozi bora. Hii hela uliyoweka sio rahisi. Tulishazoea kuona hela kama hizo wanaweka Al Masry ama wanaweka Al Ahly. Waarabu peke yake ndio wenye uwezo wa kumwaga hela kama hizi. Katika upande wa usajili, ndio maana nasema Yanga wamekuwa mfano bora. Katika upande wa usajili kuna vyuma vitashuka, kuna wachezaji bora kabisa.
Kwa hiyo ni kweli ni shahidi hapo kwamba wanataka waende mpaka nusu finali kwenye klabu bingwa.
Ya kabisa. Na safari Yanga isipoweza kufika nusu finali ama finali, basi kuna mkono wa mtu. Ya kabisa. Hii hela walizoweka na hivi vyuma wanavyoshusha, Gilimugisha, Edinado atatokea sabu. Kuna mchezaji mmoja kutoka Colombia. Bwana tusiongee mengi.
Kenya huko bwana.
Tusiongee mengi. Ukiachilia mbali yule Mkenya, na ndio maana nasema safari yote ambao walioibeza Yanga itaenda kuwajibu kwa vitendo. Hawa GSM wamekasirika she wangu. Huyu injinia amekasirika. Nimeona safari kupata ile kombe wajapenda. Ili kombe tulilopata la CRB, kuna baadhi ya mashabiki wenzangu wameenda kufanya mambo ya utoto pale Jangwani. Hawa wamekasirika. Hawa wamechukizwa. Ndio maana wameamua kumwaga haya mabilioni ya pesa kuwaziba midomo wote. Kabisa.
Ratiba tayari imepangwa tarehe 12 mnakuwepo na dabi ya Kariakoo kwa maana ya ngao ya jamii. Mapema mno kabisa hivi, na wamepewa muda mchache sana kujiandaa. Pengine unaonaje kuelekea katika hiyo dabi ambapo Young Africans tayari wameanza usajili, kocha mkuu ameshamtangaza?
Hebu kwanza nitumie fursa hii kuambia bodi ya ligi, hivyo wanatufanyia sio sawa, sio fair, sio fair. Unapoweka tarehe 12 tucheze ngao ya hisani. Of course hao ndo wanashusha vyuma kama hivi. Unaweza kuona wana kocha bora Afrika, kocha ambaye hajawahi kutokea. Na hii usajili ambao wanaenda kufanya hawa jamaa, haya mabilioni walioweka kuwasajili Gilimugisha na wachezaji wengine bora. Ndio maana nasema msimu huu hao wametukusudia ubaya.
Bwana mapema hivi.
Mapema wanaenda kutuziba midomo. Of course. Yanga wanaenda kutuziba midomo mapema. Si timu yetu bado. Kuna propaganda imetengenezwa, hao wachezaji tuliokuwa nao bora. Ndugu yangu wa Matole, nitumie fursa hii kuambia mashabiki wenzangu wote, kuna wachezaji almost 10 mpaka 9 wa kigeni nitakiwa tuwaache. Wachezaji ambao wanastahili kubaki katika timu yangu ni wachezaji 4 tu. Hawa wachezaji wote waliobakia hawafai. Ni wachezaji wenye kiwango kidogo. Ikiwa wenzetu wanaenda kusajili kocha bora kama huyu, kocha ambaye wenyewe wa Sauzi wenyewe wanashika mdomo kwamba Yanga wameweza kusajili kocha bora kama huyu, na Yanga wanasajili Mugisha, sisi tunamuongezea mkataba Neo Maema, tutatafutana.
Na inasemekana kwamba Eno Loemba anaondoka, nani Libasi Gea anaondoka, Selemani Mwalimu anaondoka.
Mimi kwenye wachezaji mimi nitambakisha ule Libasi Gueye, ni mchezaji bora. Lakini sasa timu yangu itaweza kumbakisha, sababu timu yangu tofauti na hawa wenzetu Yanga. Yanga wanapokuja mchezaji bora, mchezaji ambaye anaonyesha matunda, huwa wanambakisha. Unaweza kuona hata kwenye Pacome, unaweza kuona kwa Allan Okello. Hawa wachezaji bora wote walikopo Yanga, walikopo Simba tukishawauza. Na ndio maana mimi nitashangaa nikiona timu yangu inamuondoa nani? Huyu Libasi Gueye ni mchezaji bora, lakini sasa timu yangu mimi kuikataa hela hawawezi. Timu yangu kwenye swala la hela linapokuja watu wanapoweka hela nyingi hawawezi kujizuia.
Sasa Tumeona Young Africans wamejiondoa katika mashindano ya Kagame, Simba mmebaki. Pengine hii inamaanisha nini? Yanga wanataka kufanya kitu gani mpaka wanaamua kujiondoa?
Mimi naelewa Yanga kwa nini wameondoa kutoka katika hayo mashindano. Haya mashindano kwa aina moja au nyingine hayana impact yote katika timu. Huu ni wakati wa kutengeneza timu. Wakati wa kuwa contain wachezaji wenu pamoja, kufanya usajili uliokuwa bora ili hao wachezaji wazoeane, ili mnapoenda kwenye mashindano bora CAF Champions League timu yenu iwe bora. Unapocheza cheza mechi ambazo zisizokuwa na faida yoyote, mnapata wapi muda wa kuandaa timu? Na ndio maana mimi nawaelewa wa Yanga wanapoacha kuingia katika mashindano ambayo hayana faida yoyote.
Nasikia wanaenda kushindana kucheza mashindano ya kule South ya Toyota.
Na kabisa mashindano ya Toyota ni bora kuliko Kagame. Kuna mtu ambaye asiyejua? Kwa sababu mashindano ya Toyota kuna timu kutoka Ulaya zinakuja. Kama mwaka jana tuliona kuna timu ambayo kutoka Europe zilikuja nyingi. Na ndio maana nasema ukiniuliza mimi mashindano ya Toyota ni mashindano bora kuliko mashindano haya ya Kagame. Na ndio maana wewe wa Yanga kutaka kucheza mechi kubwa, mechi ngumu ili kuijenga timu yao. Hawa jamaa safari hii wamekasirika. Hawa jamaa wana machungu. Nimeona viongozi wao wamekasirika si kuchukua kombe hili la CRDB, na kile kitendo cha utoto tulichokifanya klabuni mwao hawajakipenda. Wanaenda kutuziba midomo, wanaenda kutujibu kwa vitendo.